Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Uko vizuri?
Safi kwema.
Naona furaha kweli kweli.
Furaha kabisa. Chama habari ya mjini.
Ndio.
Yaani safari hii Yanga tunawaombea Mungu tena tukutane nao kwenye fainali. Safari hii hawatoki.
Hawatoki.
Safari hii hawatoki. Yale maji waliokuja kumwaga Meja Isamuhyo kule, umenielewa? Wakarudisha zile goli mbili. Safari hii hamna kitu. Tunawanyuka mchana kwa bahati ya rais ya saizi yetu.
Jeuri hiyo unaitolea wapi mwana Simba?
Jeuri natoa, kikosi kiko vizuri. Umenielewa? Tuna kocha mzuri, wachezaji wazuri, kwa nini tusio na jeuri hiyo? Si unaona mtu anakula 4, mtu anakula 3, umenielewa? Lazima tuwimbe.
Ndio.
Kwa hiyo
Simba mliokuwa mnaililia kwa muda mrefu imerejea.
imesharejea. Yaani imerejea kwa kishindo na Chama kazaliwa mpya. Wataisoma namba.
Wataisoma na
Walimchukua kipindi kile wakasema ametukomoa, lakini ameenda kule akapikwa makali, karudi tena.
Karejea ndani ya Msimbazi.
Karejea ndani ya Msimbazi, wataisoma namba.
Suleiman Mwalimu anaingia kipindi cha pili na anafunga. Ni aina gani ya mshambuliaji mliokuwa naye?
Selemani Mwalimu, hakuna mshambuliaji wa hapa Tanzania kama Selemani Mwalimu. Umenielewa? Unaweza ukamuona kwamba ni mchezaji ambaye yuko slow, lakini anatumia akili nyingi sana. Umenielewa? Kwa hiyo yeye ni mshambuliaji bora hapa Tanzania, hakuna kama Selemani Mwalimu.
Mmeingia sasa katika hatua ya nusu finali, mnaenda kukutana na Coastal Union, watani zenu wa jadi Young Africans wanaenda kukutana kule na Azam.
Coastal Union, yani sawa sawa tuna kama vile mtu wanasema unachoma mkate kwenye chai. Umenielewa? Wao biashara tumemaliza leo. Huko tunapita tu. Biashara tushamaliza leo.
Simba na Coastal Union mkate.
Yani kama vile unavyoweka mkate kwenye chai.
Mpira unadunda lakini.
Hakuna cha mpira kudunda. Safari ilikuwa ngumu hii hapa. Tushamalizana nayo. Wale wakifanya mchezo wanakula 6, lakini tunayemtaka ni Yanga. Yaani tunaomba usiku na mchana tukutane tena na huyu mtu kabla msimu haujaisha.
Kwa mmoja asijivunje.
Unasema?
Unamwambia Young Africans asijivunje.
Nakwambia hivi, sisi tunamtaka kwa udi na uvumba.
Ndio. Mzee wangu unasemaje?
Kama alivyosema mwenyewe umesikia, kila shabiki ana furaha. Mechi imeisha, tunashukuru mechi. Tumeenda nusu finali, tunaenda kukutana na Coastal Union. Maana yake tunaenda kukutana na timu bora. Mashabiki wa Simba wajiandae na nusu finali kwa sababu Coast sio wabaya. Coast katika mashindano haya wanafanya vizuri kuliko hata ligi. Umeangalia misimu iliyopita. Coast kaenda kumfunga Yanga kama sikosea, alitoka 3-3 ile mechi, kipindi ambacho ipo Sopu mpaka mwisho wa picha wamefanya biashara. Coastal Union wachezaji wazuri wakaenda kwenye timu kubwa kubwa. Mimi kama MZEE wa Ungo nasema na waheshimu Coast. Mechi inayofuata nusu finali ni mechi ngumu. Mashabiki wa Simba wajipange na mechi hiyo, sababu ile ni mechi ambayo ya kutoana. Sio ligi wala sio mechi ya kutafuta pointi. Ni mechi ya umuhimu. Mashabiki wa Simba tusizidishe furaha sana. Tufurahi tulichokipata leo, pila kodi, pila mapato tumeliona. Wewe umeona TRA wenyewe wametulia. Chobodo kila anachokifanya akionekani. Manake wameenda kubanwa na wachezaji wa Simba wenye uwezo wa hali ya juu. Mashabiki wa Simba wanafurahi.
Ndio. Mashabiki wa Simba wana furaha. Unafikiri siku hii ya leo TRA walikuwa wapi mbele ya Simba? Ubora ndio umeamua matokeo ama mwalimu wa TRA mbinu zake zilimezwa na mwalimu Steven Barker?
Hamna, TRA walikwama kwa sababu wamekutana na Simba ambayo ipo vizuri. Simba kila mechi ambayo wanayocheza, Simba ya jana sio Simba ya kesho. Simba na ya kesho sio Simba ya kesho kutwa. Simba anavyozidi kwenda, Simba anajaribu kama kubadilika zaidi ya nyuma anavyoenda. Manake Simba sasa hivi angalia, magoli mawili yamefungwa na first 11, magoli mawili yameenda kufungwa na sabu. Manake paka wachezaji wa B leo wanaenda kutupia goli namba 63, umemwona mtoto yule pale yule. Ameenda kutupia bonge la goli. Hakuna goli zuri kama lile. Nenda kamwangalie Duchu kwenye namba ya Kapombe leo, Duchu kutoka man the match. Manake ni moja ambayo Steven Barker lazima asifiwe, ni kocha ambaye anaanzisha wachezaji ambao hawapati namba na ana perform kwenye mchezo.
Mwalimu Steven Barker tangu arejee ama tangu aje ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ameonekana kuwa na mwalimu mwenye mafanikio katika miaka hivi karibuni. Amechukua muungano, kombe la muungano.
Muungano.
Vipi katika haya makombe mawili yaliyobakia, kombe la CRDB na Ligi Kuu Tanzania Bara, unaiona mkienda kuchukua makombe haya?
Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Kocha pekee ameweka historia, Steven Barker hajawahi kufungwa toka aje Tanzania, toka ichukue Simba, Steven Barker hajawahi kufungwa. Ile rekodi tunaiweka. Ameanza kupewa kwenye klabu bingwa, ameondoka na pointi 5, ametoa sare mechi Mechi mbili ameshinda mechi moja. Kwenye ligi ya nyumbani amecheza na Yanga, ametoa sare mechi mbili na moja ameshinda nini ya Muungano. Maana yake ni kocha ambaye anapaswa kuangaliwa sana, na tukija kumpoteza kocha kama huyu hatutakuja kupata. Kwa sasa hivi kocha bora wa Tanzania au ligi hii ya NBC ni Steven Barker. Ni kocha ambaye soko na mabala, anampa kila mtu namba. Angalia timu hii tumebadilisha wachezaji kama watano kama sikosei. Ribase Gwe, Luemba pamoja na Kibabage, Chama pamoja na nani mwingine na Anicent Oura pamoja na nani Ture. Umeona wachezaji kama sita, lakini angalia wachezaji sita wamekuja kubadilisha mfumo wa Simba wote. Simba sasa hivi wanacheza mpira ulionyooka, mpira pasi. Leo pasi zilizochezwa humo uwanjani tumehesabu mpaka tumechoka. Unaambiwa kila pasi inaenda kwa Simba, kila pasi inaenda kwa mchezaji wa Simba. Maana yake mashabiki wa Simba waelewe kitu kimoja, tusije tukajichanganya kama wenzetu wanafungwa na walima zabibu, wanaenda kutafuta mabango ya uwanja ili kwenda kuwapoza poza. Mimi nakwambia kabisa, ule sio uwanja, ni mabango. Mashabiki wa Yanga waelewe, wameonyeshwa ramani ya uwanja, sio uwanja. Maana yake mimi nataka nimwambie kitu kimoja engineer. Engineer ana akili sana ya kuwapoteza mashabiki wa Yanga. Sio, umeelewa? Kafungwa na Dodoma, wiki inayofuata kabla haijaisha, anaenda kuonesha ramani ya uwanja, kaenda kuwasaulisha machungu ya Dodoma. Sio, umeelewa?
Ndio, tumalizie mzee Ungo.
Mimi nachotaka kuambia mashabiki wa Yanga waamke. Engineer hafai pale, wamtoe. Mimi nakwambia kabisa wamtoe mapema yule engineer. Miaka 4 hajafanya maendeleo yote pale Yanga. Hajajenga uwanja. Sasa hivi tunaambia miaka 4 anaweza kajenga. Mimi naambia ni washauri watani wangu, wamtoe engineer mapema, wasikubali.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Tunaitaka Yanga. Tunaitaka dabi mpaka kesho, hao tunawataka mpaka kesho wanatukimbia. Nafahamu hawa lazima wampe Azam point ili Azam tukutane na sisi. Ila sisi tunamtaka Azam, tunamtaka Simba, Yanga. Hata kesho hata leo tunamtaka Yanga. Na Azam tunamuomba amwachie, atuachie mtu wetu. Yule mtu wetu yule.
Unamtaka Young Africans katika hatua ya fainali.
Namtaka finali Yanga, nataka nichukue kombe mikononi mwake yeye. Makombe yote mawili nataka yarudi Msimbazi. Ndio.
Ilikuwa ni dakika 90 za namna gani siku hii ya leo dhidi ya TRA? Watu wengi walitarajia kuona TRA wakitoa ushindani uliokuwa mkubwa ama mgumu kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini dakika 90 mnyama Simba anaondoka na alama 4 na magoli 4.
Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa. TRA wenyewe wanaelewa kama Simba ni timu kubwa. Tangu TRA pande ligi kuu haijawahi kushinda kuchukua pointi kwa Simba zaidi ya sare ya juzi kati. Lakini sasa hizi ninavyoelewa mimi sasa hizi Yanga anamjua Simba vizuri kabisa, na mpaka leo hii alikuwa anaombea Simba tufungwe, lakini Simba tumekuwa na mbinu mpya. Kocha wetu namshukuru, amekuwa na mbinu mpya mpaka sasa hizi tunapata matokeo mazuri.
Clatous Chota Chama anaendeleza kufunga na kutoa assist ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tangu arejee ndani ya dirisha dogo. Unamuonaje ama unamzungumziaje?
Clatous Chama yule amerudi utotoni kabisa, amekuwa mtoto wa miaka 17. Chama mimi sina wasiwasi naye mpaka sasa hizi. Yaani usola wa Chama, yaani Chama sasa hivi unamzungumzia na mchezaji mkubwa, ni mchezaji mkubwa mpaka sasa hizi. Tuliomba wenzetu Yanga walishindwa kumtumia, amerudi Simba sasa hizi amekuwa first 11. Kwa hiyo hatupatii shida mpaka sasa hizi. Chama ndio sasa hivi matumaini ya kwetu yule. Hana shida. Hana shida Chama kwa sisi.
Chota Chama analeta furaha Msimbazi.
Yaani Simba yeye mwenyewe anafurahi kurudi Simba, na ndio maana mpaka sasa hivi ana furaha zote. Yeye mwenyewe anaelewa mpaka sasa hizi show yake naipiga pale.
Simba imerejea kwenye ubora wake.
Na natamani sasa hizi yaani tuende klabu bingwa, sasa hizi si target zetu klabu bingwa tu. Ndio.
Ile biriani limerejea.
Pia biliani imeendelea mpaka sasa hizi oya oya kama unavyoona hivi.
Steven Barker.
Steve Barker yule ana baya.
Ana baya.
Ana baya.
Asante sana mwana Simba. Yes, tuna